Hello, karibuni tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea swala la maji. Tutaongelea faida ya maji na changamoto ambayo pia zinaweza kutibiwa kwa kutumia maji. Tunavyofahamu kwamba tulivyokuwa tunasoma huko nyuma, tulikuwa tunafundishwa kwamba asilimia karibia 70 mpaka 75 ya mwili wa binadamu ni maji. Na maji yanahitajika sana kwenye mwili wa binadamu sana, zaidi ya sana, na wengi wetu huwa hatutumii maji kama inavyotakiwa. Tunatumia maji tu pale tunapohisi kiu. Maji hutakiwi kuyatumia mara tu baada ya kuhisi kiu. Ile kuhisi kiu ni kwamba unakuwa umeishiwa kabisa, na maana mwili pia unakukumbusha wewe kuweza kutumia nini? Maji. Lakini maji usisubiri kupata kiu, maji tumia wakati wowote ule, unatumia kidogo kidogo, sio kama vile unakunywa lita moja kwa mpigo, inakuwa sio kwa afya. Kwa afya unatumia taratibu. Ndio maana wenzetu unaona muda wote wanatembea na maji na wanaweza kutumia taratibu. Kwa hiyo maji pia yanatumika kuondoa sumu kwenye mwili wetu wa binadamu, kwa sababu tunapata sumu nyingi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo njia mojawapo pia ni kutumia nini? Kutumia maji. Lakini nitaongelea maji kwenye upande wa vidonda vya tumbo na watu wenye acid reflux. Ni mazuri sana, ni mazuri sana kwa sababu yana balance acid ili iweze kuwa neutral, lakini pia inaongeza ute ute kwenye tumbo lako, yaani ina maana ile ina faster ile movement, ile mucous membrane ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, una changamoto ya asidi, kumbuka kutumia maji, maji na maji mazuri kabisa. Maji mazuri kabisa ni maji ambayo utayanywa asubuhi kabla ya kupiga mswaki na kabla ya kunywa chochote. Nadhani wengi wameshafuatilia na wameshaona faida yake. Faida ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Ukiamka asubuhi ile, kama una uwezo unaweza ukanywa lita moja, lakini kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukaanza na glasi moja, kapata ya pili, ya tatu na ya nne kwa siku ile. Unavyoamka tu kabla hujafanya chochote, shika maji yako uweze kunywa, na inasaidia vizuri, inasaidia vizuri hata wale wenzetu ambao wana tatizo la nguvu za kiume, huwa tunawashauri pia waweze kutumia maji. Unavyoamka tu pale, yale maji yana faida zaidi kuliko maji ambayo unayatumia all day. Yaani yale ya asubuhi pale unapoamka ni mazuri, ni mazuri sana. Kwa hiyo kama una asidi, kama una vidonda vya tumbo, basi kwanza fanya hili zoezi la asubuhi, kunywa glasi zako za maji, halafu endelea na majukumu yako. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kubwa. Na kama una changamoto ya magoti, una gout, basi maji pia ni mazuri kwa sababu yanaondoa ile sumu. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau subscribe ili uweze kuwa unapata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni sana.